Patana na msee mmoja hapa, ni waziri wa masuala ya ndani na nje. Kama jinsi nimeweza kuambia, tuko kwenye kaunti ya Mombasa 001. Kwenye pilika pilika zangu nikaona manze, wacha nitembee kiasi naweza kupatana na waziri. Ehe. Waziri mwenyewe. Ehe, vipi lakini?
Poa poa, nashukuru. Inakuwaje?
Fiti.
Fresh fresh. Naona tumepatana leo.
Yes.
Ah, fresh nashukuru.
Ehe, niliambiwa kuna waziri. Ni muda tumetafutana manzee. Nimeweza kukupigia simu nikakwambia nataka tuonane. Nijue huyu waziri, waziri mwenye ako 001. Hatimaye tumeweza kupatana. Waziri. Najua ni mara ya kwanza sana kuweza kupatikana kwenye mtandao yetu, labda kuna jamaa pale wanakuona kwa mara ya kwanza pale kwenye Van TV Media. Labda unaweza tu kutuelezea, je, huyu waziri jina zake kamili ni kama nani labda?
Mimi ni hiyo hiyo waziri wa masuala ya ndani na nje. Kwa wale ambao wananijua, wale marafiki zangu wa karibu, wale wananijua kwa majina yangu, lakini kwa saizi siwezi weka majina yangu wazi kwa sababu ya 1 2 1 2 1 2, lakini kwa saizi mimi najulikana kama waziri wa masuala ya ndani na nje. Masuala ya ndani na nje. Ya, ndio mimi.
Labda huyu waziri, labda kuna mtu ako pale, unajua watu wako na maswali mengi. Huyu waziri aliweza kupata vipi?
Okay, jina waziri wa masuala ya ndani na nje, hichi ni kitu kilianza kitambo sana kwa sababu mimi ni mtu napenda kufuatilia sana na kama sifuatilii lakini mimi nafuatilia sana. Unaona, napenda kujua mahali nakaa, hiyo environment naishi, kuna nini inaendelea. So waziri wa masuala ya ndani na nje inakujia wapi? Kitambo mimi nilikuwa mtu wa hasira hasira sana.
Yes.
So nilikuwa mtu wa hasira ndogo ndogo sana, lakini nikakuja nikakaa chini nikajitambua mimi ni mtu wa aina gani. Unaona? So mimi nilikuwa nikiambiwa, watu walikuwa wakiambiwa, wewe huyo ukienda vibaya huyo atakupasha ukweli. Huyo ukienda vibaya atakupasha ukweli, ushaona? Ya, nilikuwa na feel ni haki yangu mimi na yani najua haki yangu, unaona? So hii waziri wa masuala ndani na nje ilianzia secondary school. Ilianzia secondary school pale, manake nilikuwa prefect, unajua prefect waga ni wadaku.
Yes.
Unajua shuleni prefect anakuwaga na marafiki wawili watatu tu peke yake, lakini hao watu wengine wote wanakuwa ni ma enemies.
My enemies.
Unaona? Yeah, so hiyo jina ilianzia huko hivyo. Yeah, na saizi ni waziri wa masuala ya ndani pia, si shuleni, si eti iliishia shuleni. Huku Mombasa pia nafanya yeah.
Shike.
So huku Mombasa pia nafanya hiyo kazi ya waziri wa masuala ya nje ya ndani, lakini simaanishi kuwa nimeandikwa kazi kwa serikali. Unaona, sijaandikwa kazi kwa serikali, na hii inayofanya si kazi. Si kazi, ni utafiti tu hapa na pale hapa na pale, tunaweka mambo ya wazi. Kama naweza nikakusifia leo, kesho nisikusifie, lakini yote itakuwa ni ukweli. Unaona?
Kabisa.
Kama una ubaya wako, ubaya wako uko wazi na umejiweka mitandaoni pale, ukiingia circle yangu, haya mimi nakuweka mahali pako. Unaona? Yeah, so ndo waziri wa masuala ya ndani na nje inakujia hapo.
Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana kwenye hii county 001. Kuna mambo mengi yameweza kutokea. Ndio maana nikaweza kuingia ma inbox. Nimekusumbua sana. Inaweza kukutafuta, ujaribu kutuelezea labda ni nini ambacho unaweza kujua ama nini ambacho unaweza kurespond kuhusu mambo fulani tu matatu tu yameweza kufanyika hapa kwenye hii county ya 001. Tukiwa na lile swala la jamaa fulani pale Mtwapa. Hiyo story iliweza kuwacha wengi vinywa wazi sana. Sijui kama uliweza kuifuatilia. Na pia kuna mali kwa comment, sijui ni channel fulani hapa uliweza kucomment pale swala fulani hivi. Je, kuhusu jamaa kuweza kupatana wame kwa maana pale, sijui kama unaweza sema nini?
Ah, oh, yeah. Nilikuwa najaribu kufikiria unaongea kuhusu nini. Historia ya kukwamana niliona na Wakenya tuko na shida moja sisi Wakenya. Unajua hizi stori za kukwamana si hiyo peke yake, kuna stori za mtu aliiba, sijui akashikwa na nyuki, nyuki zimejaa kwa kichwa, sijui nini, huyu mke wa huyu ameenda amehanya, amekwama juu ya mwenzake. Mimi naona vitu kama hivi tusio tukivikurupukia vitu kama hivi. Unaona? Sisemi ati ni uongo ama ni ukweli, manake sikuwa hapo, lakini niliona hiyo story na kweli nilicomment pale, nilicomment nikasema NTV chungeni sana kwa sababu mnaweza kuwa mna market biashara ya mganga bila kujua. Ukiona advertisement kwa TV, ujue TV imelipwa. Unaona?
So Wakenya ni wajanja. Mkenya anaweza kuwa, mimi naweza kuwa siwezi nika afford kulipa advertisement yangu kwa TV, lakini nikatafuta njia ambayo TV ita advertise kazi yangu pasipo mimi kutoa hata shilingi mfukoni.
Yes.
Ushaona eh? So kile kisanga cha mtu kukwama Mtwapa niliona kweli, hata nilimwona yule mama pia pale akiongea. Unaona kitambo ni mtu ameanika mambo yake ya ndani nje, kitu ya kwanza. Either huyo mtu reasoning yake iko chini kidogo, unaona? Ama huyo mtu kuna kitu anafaidika kutokana na hicho kitu. Unaona? Si watu wote wanaweka mambo yao ya ndani wanaweka nje. Though mimi ni waziri wa masuala ya ndani na nje. Niko hapo kwa sababu ya hiyo, unaona? So hicho kisanga kilifanyika nini Mtwapa, kimefanyika mahali kwingi, si Mtwapa peke yake, unaona? Lakini mimi nataka niambie Wakenya kitu kimoja. Wakenya fungueni macho. Fungueni macho Wakenya. Kwa sababu gani? Saizi watu wako busy wanatafuta huyo mganga pia na wafunge mabibi zao wakwame. Ushaona? Kwa sababu wameona kuna mganga mahali anafunga. Sasa sio mabibi peke yake, hata wanaume pia wanafungwa, ushaona?
Sababu wale walikuwa gays, yeah.
Ushaona? Sasa kama unaona kama kuna wanaume na wanaume, ushaona? Na unajua Mombasa tena kawaida. Mombasa tangu kitambo, wacha nikwambie, sipingi wala si support ushoga, lakini hivi ni vitu vipo, ushaona? Hivi ni vitu vipo sana. Tuko na watu tunawaona wanafanya hivi, wanafanya hivi. Na hata hao watu mimi siwachukulii vibaya, kwa sababu hata ingewezekana kwanza kama serikali ingeweka hao watu katika kitengo kimoja. Unaona? Wale watu wa LGBTQ waonekane kama wawekwe kama watu wasiojiweza. Nikisema watu wasiojiweza namaanisha nini? Kuna kama kiwete, kipofu, ushaona? Utapata kuna mtu, kuna watu wana upungufu fulani, ni watu wasiojiweza, wanaitwa handicapped. So hata wale watu wakiwekwa katika zile category, mimi sioni ubaya. Kwa sababu gani? Utapata ni mwanamke amenyimwa hisia za kike, ako na hisia za kiume. Ushaona? Wewe mwenyewe ukijaribu kuimagine unasema haiwezekani. Unaona? Unaona mtu kama mimi mwanaume mwenzangu akuja aanze kunielezea elezea, mara sijui amenishika magoti sijui nini, tunaweza tukakosana. Kwa sababu gani? Niko straight. Ushaona? Lakini sasa utapata kuna mwanamume ana hisia za kike. Unaona? Sasa wale watu mimi nawaona tu kama ni kama walemavu, ni mtu tu fulani amenyimwa hisia fulani akapewa hisia fulani. Na siwezi sema tena na nini na correct Mwenyezi Mungu. Ushaona, siwezi mrekebisha Mwenyezi Mungu, lakini mimi hayo mambo pia yanakoroga, siwezi elewa vizuri yanaendelea vipi, lakini ushoga upo, ushaona? Naam. Sasa hii issue ili happen Mtwapa, siwezi sema ni ukweli ama siwezi sema ni uongo. Ushaona? Lakini Wakenya wakuwe makini, msiwe mkikurupuka kwa vitu kama hivyo. Kwa mfano saizi NTV imemarket yule mganga, namba zake ziko pale, ukitaka kufunga ndoa, ukitaka kufanya nini, namba hizo. Ushaona? So unajua watu wangapi wanapiga simu pale saizi?
Wengi sana.
Unajua watu wangapi wanataka kujua kama kweli wanaume wao ama mabibi zao wana cheat? Si ni watu wengi?
Wengi sana.
Sasa kuna watu wanapiga simu pale with hopes of no, with hopes of getting nini wanahitaje? Watu wanapiga simu pale with hopes of getting served.
Yeah.
Kwa mfano mimi nipige simu pale niseme bana, mke wangu namshuku kama ana nini anaenda kinyume na sasa mimi nikilipa niambiwe kwa mfano niseme okay, kumfunga ni 100,000.
Na anaenda nje, aha.
Kwa sababu nimeona pale kwa NTV kweli kuna mtu amekwama, ushaona?
Yes, yeah.
Though hatuonyeshwi ati huyu mtu amekwama nini na nini, ni watu wamefungwa fungwa nini nini. Siku hizi hata watu wanaweza tengeneza script. Hata mimi naweza tengeneza script. Script yenyewe maana yake ni kuleta watu, bora watu wajae, tosha. Bora watu wawe wengi, tosha. Ushaona? So hii kitu saa zingine mimi nilijiuliza swali, vipi ilikuwaje, how fast was it mpaka watu wa NTV wakakuwa pale on time? Ushaona? Though ndio kweli inaweza kuwa kweli mama alipiga simu akasema bana, mume wangu amekwama nini na nini na nini, naomba mkuje mfanye. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa hivyo, ushaona? Lakini pia kuna kuwa na siri nyingi nyuma ya vitu kama hivyo. Unaona? Kuna watu wanalipa pesa zao kwa nia ya kutaka kushika partner wao kama ana cheat. At the end of the day hautawahi mpata. Hata kama atakuwa na cheat, hakwami, hajakwamana, hujaitwa, kwa sababu wewe unangojea. Umelipa pesa, unamwamini yule mtu, unangojea na utangoja forever and ever and ever. Bwanako atatoka nje atahanya, mke wako atatoka nje atahanya. Ushaona vitu kama hivyo? So Wakenya tusikimbilie vitu kama hivyo kabisa, unaona? Wewe kama mtu wako anaenda nje, ni wewe mwenyewe tu ujue vile utakavyofanya mpaka umpate. Unaona? Lakini ati unalipa mtu akufungie mtu, how come? Hiyo ni magic. Yaani mimi siamini magic, wacha nikwambie. Mimi siamini magic kabisa. Unaona? So vitu kama hivyo Wakenya, yani tumakinike tu. Kuna watu wako biashara. Unaona?
Yes.
Kuna watu wako biashara na wako na akili. Unaona sasa?
Yeah.
Na labda kwenye hiyo situation, labda unaweza ongelea nini, labda mwanaume kuwa na hiyo fikra ya kutomridhisha mke wake na kwenda nje kufanya vituko aina hiyo, labda kwako wewe maoni yako ni yepi kuhusu, unaweza mwelezea nini mtu kama huyu?
Kuhusu mwanamume kwenda kuchiti?
Jinsi aliweza kufanya hicho kitendo kiweza
Okay, tusifanye ikuwe ati ni ya wanaume sana hivyo. Kwa sababu gani? Hata wanawake pia wanachiti. Ni ile tu wewe kuja kushika mtu wako ama mtu wako kaja kushika wewe katika hiyo hali ya kwenda kucheat, ushaona? Lakini hivi vitu vinafanyika ndugu yangu.
kweli.
Lakini watu wananyamaza navyo, wana solve kifamily, unaona? Ukiona mtu anaenda anatoa mambo ya ndani anaweka pale nje, either huyo mtu reasoning yake iko chini kidogo, ama kuna script imetengenezwa pale, ama yeye mwenyewe anajua ana gain nini kutoka pale. Unaniona? Kama kuna mfano hata nini chaani kulifanyika, kuna mwingine alikwama na niliona ile video pale pale, yule mganga anasema uko na ngapi tukutoe, jitetee. Wanampatia mpaka simu, mtu amekwama juu ya mwenzake, wanampatia simu acommunicate na watu wa kwao, aseme nimekwama mahali hivi na hivi na hivi, inatakikana pesa fulani na hivi na hivi ndo nitolewe. Unaona? Na mostly watu kama hao chunga, watu kama hao hawapelekwi jela. Kwa sababu gani? Ndio ujue zingine ni script. Unaona? Mtu atashikwa amekwama, ama mtu atashikwa ameiba, ameshikwa sijui mwingine nyuki zimejaa kwa kichwa, mwingine nyuki zimejaa kwa mkono. Unaona? Lakini yule mtu hashikwi na polisi apelekwe jela kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ako na nyuki zimejaa zimemshika. Sasa wanasema ati ni nguvu za giza zimemshika kwa sababu alikuwa anaiba.
Kweli.
Ndugu yangu, wewe hata saizi ukitaka kuvuta nyuki utawavuta wale nyuki. Kuna queen bee, unajua queen bee?
Yeah.
Queen bee ni nyuki special sana katika colony ya nyuki, unaona? So saizi nikichukua queen bee katika mzinga wa nyuki nikuja naye hapa kwangu, nyuki zote zitanifuata kwa sababu queen bee, niko na queen bee. Na hizo nyuki hazitanidhuru kabisa. Nikichukua queen bee nifunge kwa mkono wangu hivi, nifunge hivi, nyuki zitajaa hapa. Unaona? Wale nyuki hawatanidhuru kwa sababu maisha yao yako pale kwa yule queen bee.
Kweli kweli.
Ushaona? So wana protect queen bee, watakuja watajaa hapa na hawatanidhuru. Na hawatadhuru mtu mwenye kwa karibu pale. Kwa sababu gani? Naweza nika affect maisha ya queen bee, colony inaweza kataa kuendelea. Unaona? Hiyo ni science na hiyo ni kitu iko tu wazi. Kwanza hiyo mambo ya nyuki ati mwizi ameshikwa akiiba alafu ati nyuki zimejaa. Wakenya, amini usiamini, kama unataka kupoteza pesa, kama unataka kupoteza pesa zako, nenda ulipe mganga akushikie mwizi, sijui ati umefunga boma, mwizi akiiba anashikwa na nyuki nini na nini, unapoteza pesa zako. Hiyo ni science, hiyo ni science mtu yote anaweza kufanya. Hata wewe siku moja jaribu tu ufanye, utaona ina happen. Unaona, hivyo ni vitu vinafanyika. Kukwama nayo, kukwama pia nayo ni vitu kuna okay, sisi sema ni ukweli ama ni uongo, lakini hivi ni vitu vipo. Kuna watu wana script, ni wazuri sana ku script vitu kama hivyo. Ushaona? Na kweli wanapata pesa. Wajinga wanaingiza pesa pale. Si mtu mmoja ataenda pale. Nation imetangaza kuwa huyu amekwama juu ya huyu kwa sababu ana cheat mke wake ama ana cheat bwanake. Nation ni kampuni kubwa inaonekana na watu wengi. Citizen ni watu wanatizama Citizen kila siku. Wanaamini vitu vyenye Citizen inaweka pale.
Kweli.
Advertisement zenye zinapostiwa Citizen watu wanaziangalia wanaamini. Unaona? Mtu anapost product fulani, Blue Band, Omo, nini, Ariel, watu wanazinunua kwa sababu wanaziona katika Citizen na NTV. So iki happen kuwa NTV leo ama Citizen leo inakuja inatupostia kuwa kuna mganga amefanya hivi na hivi mpaka hii na hii imehappen, then wale watazamaji watapiga zile simu pale, namba ya mganga iko pale, watazamaji watapiga zile namba, watu watatapeliwa, watatapeliwa, ushaona? Hawatawahi shika watu wao kama wanachiti. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa hivyo.
So vitu kama hivyo mimi nimechunguza ndani na nje, unaona? Na kama waziri wa ndani wa masuala ya ndani na nje, Wakenya tuache kuwa wajinga. Tutapanguzwa na tutapanguzwa, nakwambia, tuache kuwa wajinga. Yeah.
We, Hanavan TV Media, in case ulikuwa umeweka akili kuwa kwenda kwa mganga aweze kukufanyia hayo majanga, waziri wa ndani na nje ameweza kutuelezea pale. Alafu kumekuwa na hii story ya huu kijana manze, huu mwanablogu anajulikana kama Chawa Bruce, Chawa 001. Labda kuna kitendo je, kuna kesi yenyewe tukatai kesi iko kotini, labda kama wewe waziri wa ndani na nje, labda hiyo story unaweza kuifuatilia, na unaweza kurespond ku nini kuhusu hiyo story, kwa sababu wengi wamewachwa vinywa wazi, wengi hawana la kusema kuhusu hiyo story.
Kweli inasikitisha, inasikitisha. Mimi hata hiyo video pia niliona, inasikitisha sana. Lakini pia kwa upande mwingine, siwezi mlaumu Bruce.
Manake ako kwa depression, obvious, automatically ako kwa depression na ogopa depression, ushaona, ogopa depression. Kuna mtu anaweza kuwa hapa analia njaa na ukakosa kumsaidia kwa sababu unajua huyu ni mwanamume ata survive, lakini kesho yake ukasikia huyu jamaa amekuacha, ameaga dunia. Unaona? Sasa hapo ndo utajua kweli huyu jamaa ningempa kweli, hata at least angeona ako na support. Unaona? So vitu vingine zinaleta depression, na pia depression zingine watu wengine wanajitakia. Unaona, watu wanajitakia. Nimeona pia watu wanaposti kuhusu Bruce. Kuna watu wanamsupport, kuna watu wamsupport, kuna watu siwezi wataja majina, kuna mwingine niliona mwingine amepost, nilimwona ni rafiki ya Bruce, alafu tena amekuja amegeuka, anasema ati sasa Bruce ni shoga. Sasa hivyo ni vitu amezoea. Jamani, kusema tu ukweli, tuseme hata tuachane na mambo ya ushoga. Tuseme ni mwanamke amerepiwa, unaona? Kurepiwa inamaanisha umefanywa kile kitendo bila wewe kukubali. Ushaona? Ya, haujakubali kile kitu unataka kufanyiwa. Kumaanisha kuwa kuna struggles pale, umeumizwa sana ndo mpaka hicho kitendo kikafanyika, kwa sababu haujakubali, una struggle, una fight isifanyike, lakini wale wana force ifanyike. Unaona? Sasa unajua ukisema ati nimsikie vizuri, anasema Bruce ni shoga, ndo mambo yake, ndo mambo yake. Sasa ukisema Bruce ni shoga ndo mambo yake, ina maana kuwa yani yeye anafaa tu kujiachia tu hivyo hivyo pasipo yeye mwenyewe kukubali. Kwa sababu yeye hajafurahia, na ni kweli ile post nimeona hajafurahia. Lakini pia kwa upande mwingine pia, unajua mimi ni waziri wa masuala ya ndani na nje, unaona? Sisemi na msupport Bruce, na sisemi na support wale watu wamemfanyia kile kitendo. Unaona? Sisemi najua wale watu wamemfanyia kile kitendo, siwajui. Unaona? Siwezi jua nyuma pazia kuna nini kinaendelea. Lakini kitu naweza nikasema hivi ya kuwa tusiwe watu wa kukurupuka tu kwa sababu umesikia kitu kimefanyika. Unaona, uzito uko na yule mtu ambayo kile kitu kimemfanyia.
Ametendewa.
Ushaona? Ndio maana unaambiwa hauwezi jua uchungu wa matanga mpaka yakupate.
Kweli kweli. Ya kupata.
Ushaona?
Yes.
Hauwezi jua uchungu wa matanga mpaka yakupate. Ndugu yako amefiliwa na babake, hauwezi sikia ule uchungu ambayo yule anasikia. Ushaona? Lakini ile siku atakupata, utakumbuka, utasema yule nani kweli alikuwa strong. Kama mimi niko hivi, basi yule mwenzangu alikuwa strong. Ushaona?
Kweli.
Sasa tusiwe watu wa kukurupuka. Mimi hiyo issue siwezi changia, siwezi support na pia siwezi changia kwa undani, lakini wacha nikwambie ukweli. Kusema kweli, kitendo kilichofanyika si kitendo kizuri. Naomba haki ipatikane, wale watu wamehusika pia nao wakuwe accountable kwa kile kitu wamefanya. Unaona? Sasa upande wa ushoga upo na sio ya Bruce peke yake. Watu wanafanywa hivi vitu lakini hawatoki. Bruce amekuwa courage, akatoka akasema kweli nimefanywa hiki. Ndugu yangu, haki ya Mungu mbele ya Mungu sikudanganyi. Kuna watu wanafanywa, Bruce alifanywa hicho kitu wakijua hata post. Wanampunish akijua ukipost ni aibu kwako. Unaona? Ukipost tuko na video tutapost. Sasa yani inaitwa blackmailing. Yani he has been blackmailed in a soft way. Unaona? Ume blackmail kwa njia nyingine tamu sana. Unaona?
Kweli kweli.
Yaani ukiexpose haya umeexpose wewe. Ushaona? Usipo expose ni siri yako, lakini najua hautarudia kile kitendo ambacho mpaka Bruce mwenyewe, hiyo video niliona Bruce anasema nimekoma, sitarudia, sitarudia. Ushaona?
Kweli kweli.
Alikuwa anajitetea. Unaona, alikuwa anajitetea, lakini pia huu uchawa si kitu kizuri, ushaona? Kwa sababu kitu cha kwanza, alifanya makosa, sikatai, angechukuliwa hatua, alifanya makosa kweli. Mimi niliona ile video akitukana, niliona.
Yeah.
Mimi mwenyewe niliingia baridi ndani ya tumbo nikasema, kwani uogopi? Kwa sababu huyo mtu unamwongelea ni mtu mkubwa.
Kabisa.
Unaona? Abdulswamad ni bwana, eh? So unamjua ni nani?
Yeah, kiongozi huyo.
Sasa angalia balance vile vitu unaongelelea yule mtu. Yule mtu anaweza kosa kukudhuru, lakini ana watu wake hawataki wamharibie jina.
Ana wafuasi.
Anaweza kuwa Abdulswamad yuko innocent, lakini kuna masapota wake wanasema bana, huyu tukimfunga mdomo hatarudia tena hichi kitendo.
Kweli kweli.
Unaona? Kuna watu wanalisha familia zao kwa sababu wanafanya kazi kwa Abdulswamad. Sasa hawawezi wakakubali jina Abdulswamad iharibiwe, familia zao zipate wakose unga.
Kweli kweli.
Unaona? Sasa kitendo kama hichi kinafanyika, unaambiwa msiba wa kujitakia. Unaona?
Yupo pole.
Alifanya makosa kweli, alivuka mipaka. Na kitu kingine pia, internet waga haisahau. Kile kitu unaweka katika mtandao pale, chunga sana kitakuja kuaffect hata baada ya miaka 5, miaka 20. Kwa sababu gani? Yule Bruce saizi akuwe azeeke mpaka atoke mvi kwa kichwa, ile kitu iko pale pale. Haitoki.
Inamuaffect.
Watoto, wajukuu, wanani wanani wataona. Ushaona? Sasa mtu ako vile, mzee babangu shoga. Oh, babu yangu shoga. Unaona? Ama anaambiwa akienda shuleni bana, huyu babake, huyu babake afumuliwa huyu. Unaona? Sasa haiko sawa, haiko sawa, unaona? Kama unajua na mabaya yako, wacha kuanika mabaya ya wenzako hadharani. Yako yatanikwa na nani? Ushaona?
So ni circle hivi, hii kitu inaenda inaenda, kuna siku yatakufikia.
Yes.
Alafu wale watu wanaongea negative kuhusu, wako na negativity kuhusu hii story ya Bruce, pia nao waangalie vizuri wanaongea nini, maanake pia nao wanaongea mtandaoni. Ushaona? Je, saizi timu ya tuseme labda Bruce ako na timu yake, waseme sasa huyu ameongea anasema huyu Bruce ni shoga, kwa hivyo shoga ni haki yake, hata akifanywa hivyo haina shida. Wewe ushikwe ufanywe hivyo, wewe ni mwanamke umesema hivyo kuhusu mwanamume ambaye unasema wewe mwenyewe unaamini kuwa ni shoga, uko na udhibitisho. Ushaona? Wewe unaongea hivyo, wewe ukishikwa ukifanywa hivyo, watu waseme si wewe ni mwanamke, kwani ukifanywa kuna ubaya gani? Kweli kweli, wewe hata angalia tu hapo mwenyewe uone. Unaona? So jamani, tuangalie vitu vingine, unaona? Tuangalie vitu vingine. Yeah.
We, ni story nzito sana. Labda kama Bruce, wewe unaweza labda mwachia message gani kama tuseme waziri wa masuala ya ndani na nje?
Mimi kitu naweza mwambia Bruce, unajua mimi pia naongea lakini sijui yangu atakuwa vipi, unaona? Lakini kitu cha naweza mwambia Bruce, kuna mipaka. Kuna mipaka, alafu pia angalia una address nani. Unaona? Angalia una address nani. Uhuru Kenyatta alifanya makosa sana kuleta freedom of speech. Yeye ndo alileta freedom of speech. Ndio maana siku hizi utapata kuna mtu anasimama anasema Ruto bla, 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 Ruto bla, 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 na Ruto yuko tu ametulia afanye chochote. Kwa sababu gani? Inabidi azoee, inabidi avumilie. Kwa sababu gani? Yuko public. Unaona, yuko ukishajiweka. Kwa hivyo mtu akitokea akikukosoa pia usione ubaya, unaona? Usione ubaya ukikosolewa, lakini pia kuna, unaona? Sasa tuangalie mipaka, unaona, tuangalie mipaka. Chenye naweza mwambia Bruce, yeye anajiita chawa. Machawa wako wengi na wanafanya hizo kazi. Sasa wako hapo kwa ajili ya hiyo. Unaona? Lakini wale watu wewe unawafanyia huo uchawa, pakitokezea jambo watu hawako hapo, hata kama watakusaidia, watakusaidia unatakikana. Unaona? Sasa usibebe mzigo ambao yani baadaye ukikulemea yako. Angalia, tunatafuta unga sote, tunatafuta unga, lakini pia huo unga wenyewe tutafute vizuri. Haina haja uchukue unga ule kama unga una mchanga. Ushaona? Ya, ndio hivyo. Advice naweza kupatia Bruce, tafadhali tuangalie mipaka.
Yes.
Yes.
Ambayo inaweza tusaidia wengine wengi wenye tuko huko nje, wenye tunajiita machawa na machawa wa rais, machawa wa kaunti, machawa sijui wa wapi wa MC. Bado tuko na waziri wa masuala ya ndani na nje. Tuko na waziri wa masuala ya ndani na nje. Nimeweza kumtembelea tu ili tuweze kujua mbivu na mbichi ama yeye anaongelea nini kuhusu swala ambazo zimegonga kichwa cha wengi sana kwenye hii kaunti yetu ya 001, yani Mombasa, kwa wiki chache tu ambazo zimeweza kupita pale. Nina tu swali, Chawa, kuna story wewe, je, umeoa?
Ndugu yangu, mimi na mambo ya familia yangu huwa siweki hadharani. Yeah.
Lakini umeoa?
Siwezi sema nimeoa na siwezi sema yeah.
Story kuna unapata kuna jamaa ameweza kupatikana tendo la ndoa na mwanamke mwingine, ama umejipata umeenda labda ukajipata umepatana na mrembo wako pale, alafu unapata mtu anajirekodi hicho kitendo anapost. Je, ni nini ambacho haswa kinamsukuma mtu akaweza kujirekodi akifanya kile kitendo, baadaye hicho kitendo, hiyo video inaweza kuleak?
Okay. Kitambo unamaanisha kujirekodi wakati uko katika unafanya Okay.
Yeah.
Oh, hivi vitu watu wanafanya? Watu wanafanya, hata mimi nafanya saa zingine.
Unajirekodi alafu na
Ndugu yangu, ndo maisha hayo. Ushaona eh? Mimi nishajirekodi, lakini lazima nielewane na partner wangu kuwa nafanya hivi. Ushaona? Najua ni ujinga, lakini sasa pia huwa inafanyika, unapata kuna huyu nani Aslay kuna yake pia niliona akipiga viuno mahali. Ushaona? Sasa yeye sijui nani alirekodi ile, lakini sasa shida inatokezea pale ambapo hiyo kitu inaenda public. Siri ya watu wawili imetoka nje. Sasa imetoka vipi nje? Kwa sababu vitu vingine havijipost. Ushaona? Vitu vingine havijipost. Sasa vitu kama hivyo ni vitu vinafanyika. Sikatai, mimi na admit na inua mikono juu, mimi Sifanyi fanyi ovyo ovyo na sifanyi kwa faida fulani, silipwi kufanya hivyo na sifanyi kwenda kuposti na sifanyi kufanya nini.
Mhm.
Nafanya tu mwenyewe nikikaa saa zingine nimetulia hivi na browse nasema tan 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 tan.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Najiangalia tu nasema ah, mimi nani? Unaona? Na browse na scroll shwa shwa, ushaona?
Eh. Eh.
Na change na browse shwa shwa, naangalia nikiridhika nikimaliza kama sihitaji tena nafuta na rekodi mpya.
Rekodi nyingine mpya.
Na rekodi.
Kwa sababu kwa nini kuuliza hili swali? Pia tumeweza kuona video fulani imeweza kuleak.
Mm.
Na ni hapa tu County 001, jinsi nimeweza kuambia pale kuna masuala yameweza kutendeka kwenye hili County 001. Kuna jamaa mmoja pale kwenye TikTok huwa anakuwa na inspiration sana. Jamaa amekuwa na followers wengi sana wanamfuatilia kwa yale maneno yake matamu mazuri, anajulikana kama Fayaz Omar.
Mm.
Kuna story, kuna video fulani iliweza kuleak akiwa semekana kuwa alikuwa anafanya tendo la ndoa na mke ambaye si wake na ikaweza kuleak. Labda hiyo story uliweza kuiona, unaweza iongelea vipi? Labda mtu kama yule mwenye alikuwa na big following kupatikana na tendo kama hilo.
Sikujua kama tunafikia hapo. Nimeropoka sana, sikujua kama tunafikia hapo, lakini siwezi muongelea vibaya Fayaz kwa sababu ashawahi kuwa bosi wangu wakati fulani, na pia haitakuwa picha nzuri nikimwongelea vibaya, lakini kusema tu kweli, hiyo video imefikaje pale pahali hiyo video iko hapo, ndo tunafaa tuanzie hapo. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Mhm.
Sijui ni nani ndo bosi ndo alirekodi ama ni yule mwanamke mwanadada ndo alirekodi, sijui ililiki vipi, lakini kwa upande mwingine pia hawa maseleba hawa watu wakubwa wakubwa wana blackmailiwa. Ushaona? Kuna wengine hazijapostiwa lakini ziko. Kwa sababu gani? Wamewekwa katika soko na bana, oya, ukifanya hivi tu na release hii. Ushaona? Sasa pia watu wengine pia tuangalie tunadili na watu gani. Ushaona? Hizi starehe zipo sikatai, lakini pia angalia, ndio maana tupata maselebu wengi wanajichunga sana.
Mhm.
Unaona, uweza piga picha na mwanadamu mshika hivi na hiyo picha ndio ikakuharibia maisha yako yote. Na ni mtu amekuapproach akakwambia vipi tupige picha. Wewe celeb tupige picha, hiyo picha ikakuharibia maisha yako yote. Ushaona?
Mhm.
Sasa issue ya Fayaz kweli, si kwa ubaya, hiyo video nimeiona.
Mhm.
Nimeiona kweli, nimeona bosi wapiga mauno pale.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Afrika ongelewa kweli na TikTokers.
Nimeona.
Mhm.
Lazima iongelewe kwa sababu gani? Iko public. Ndio maana nakwambia ukishaweka kitu public ama wewe mwenyewe ukishakuwa public, kama ukijua vitu vyako vyote viko public.
Mhm. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Yeah. Hapo kwa hiyo video, kwa upande wa hiyo video kweli nimetazama hiyo video, nimeiona. Ni aibu, lakini pia kwa njia nyingine unajua mimi nampongeza Fayaz kwa sababu gani? Ni mwanaume. Utaona ni mwanaume na ameshikwa na nani? Ameshikwa na nani? Ameshikwa na mwanamke. Unaona? Ningeshtuka na ningeshangaa kama angeshikwa na mwanamume.
Mwenzake, ehe, kweli.
Ushaona?
Kweli.
Ningeshtuka, lakini sasa nashangaa wale watu wanapost zile vitu wakiongelea, mlikuwa mnataka mumpate na mwanaume ama na mwanamke? Kwa sababu lile dume yule, unaona ile dume, mimi nimeona ile video jamaa piga viuno. Ushaona?
Mhm.
Jamaa twanga viuno kabisa. Sasa yule ni mwanamume anafanya kitu kitendo cha kiume na anafanya kitendo cha kiume kwa mtu wa kike.
Kweli.
Ushaona?
Aha.
Mimi sioni, okay, sioni ubaya wote. Ubaya ni pale ambapo tu video imeleak. Ushaona? Hapo ndo video imeleak kuna ubaya, lakini kile kitendo amekifanya mimi sioni kama kina ubaya kwa sababu yeye ni mwanamume. Wanaume hata ukiangalia, tuanze kwa kuku, mbwa, jogoo, nguruwe, wale wanyama wote wa kiume. Kama unafuga mnyama, angalia tu mnyama yeyote pale nyumbani wa kiume. Sasa huyo ni mwanaume.
Kabisa.
Ushaona?
Aha.
Huyo ni mnyama wa kiume. Sitaki kuongea mambo mengi hapo, lakini huyo ni mnyama wa kiume.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Lakini sasa angalia mnyama wa kike, ndugu yangu, unajua ndio maana unasikia watu wanasema men are dogs. Mimi naweza tetea wanaume na pia naweza tetea wanawake. Ushaona? Sitaki nitoke katika topic ya nani ya hii nini, lakini tutaendelea na hiyo topic ya mwanamke na mwanamume, ushaona?
Mhm.
Lakini tukija hapa kwa hii upande wa nini, mimi siwezi mlaumu Fayaz hata kidogo. Kwanza nampatia tick. Gaba.
Mhm.
Ushaona? Kwa sababu kitu cha kwanza angeshikwa na mwanamume ndio ingekuwa story, ameshikwa na mwanamke.
Mhm. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Wanaume wao wanachiti, hatukatai, na wanaume wanaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja kihalali, inaruhusiwa.
Kabisa.
Kama mke wako wa kwanza mmeelewana naye vizuri, otherwise watu watarogana, watu wataanza kufa hapo hivi.
Mhm. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
So hichi kitu inaeleweka ndugu yangu, lakini pale kwa kitu kimetoka kimeenda viral hapo ndo kidogo tu tumbo joto. Ushaona? Sasa mimi namsupport bosi, piga viuno.
Mhm. Mhm.
Ah, piga viuno, kwani kuna nini?
Ah, si off camera.
Ah, ndugu yangu, piga viuno off camera ama on camera.
Mhm.
Kwa furaha zako, watu wanajirekodi wengi ndugu yangu, na nimekuambia vile vile kuna watu wanajirekodi lakini baadaye ina affect kwa sababu wanafika mahali wanakuwa katika circle nyingine wana blackmailiwa.
Unaambiwa bana, oya, usiponipatia kitu fulani hivi na hivi natoa video yako ya utupu, na mimi siogopi kuonekana hapo ndani, maana wewe ndio unanifanyisha kitendo. Na pia niko na uwezo, mwanamke ako na uwezo wa kutaka kusema kuwa alinilazimisha kufanya hivi, ama alinishawishi, ama alinifanyisha hivi, akaniambia atanilipa.
Mhm.
Ushaona?
Ni kweli.
Na obvious mwanamke atasikika, mwanamke anasikika sana, wanawake wako very very powerful.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Sasa hizi mwanamke anaweza kuja kwangu akavua nguo akaanza kupiga nduru, sijamshika wala sijafanya nini. Hata mwenyewe naweza nikashtuka, akapiga nduru akasema huyu ananirepu, ananilazimisha, oh, nikafungua maisha jamani, mimi mtu wenyewe sina makosa.
Kweli kweli.
Ushaona?
Mhm.
Wale watu wako powerful. Ushaona? Na upande wa watu wanasema ati men are dogs, wanawake wanasemaga men are dogs.
Mhm.
Ndugu yangu, hao watu tuishi nao tu hivyo, tuwavumilie tu. Ni headache, wacha nikwambie ni headache, lakini tuwavumilie.
Mhm. Mhm.
Mimi naheshimu kiumbe wa kike. Mamangu si mwanamume, mamangu ni mwanamke. Ushaona? Ile heshima napatia mamangu ndio heshima napatia viumbe wote wa kike. Ushaona?
Kweli kweli.
Na sisi wanaume tuliumbwa kuwa strong. Hatuwezi ropokwa kila kitu. Unaona? Wanawake, mwanamke ndio mtu anaweza ongea. Mtu anaongea mpaka mishipa ya shingo inatokezea huku. Mwanaume ametulia.
Mhm.
Ametulia tu hivi. Kwa sababu gani? Ukisema unashindana naye, wewe utakuwa una tabia za kike.
Kweli kweli.
Unaona?
Mhm.
Utakuwa na tabia za kimama mama. Ndio maana utapata wanaume wengi wanavumilia maisha yao ya ndoa na wanaume wengine wanatoka nje ya maisha yao ya ndoa kwa sababu wanashindwa kuvumilia.
Mhm. Mhm.
Ushaona? Nimetoka zangu kazini, hawezi jua nimepigana kule ama nimepigwa ama nimedai sijalipwa, nakuja kwangu najua nakuja kupata amani, lakini nikifika kwangu sioni ile amani.
Kweli.
Wewe kama mke wangu, badala unisaidie, utake ureason na mimi, ushaona, unaniongezea zingine.
Mhm.
Ndugu yangu, si unanipatia reason zote za kutoka nje kucheat?
Kabisa.
Eh?
Mhm.
Sasa mwanamume huyu mwenye ametoka nje kucheat sababu ya vitu fulani fulani vya ndani ya nyumba, ndio bado analetwa lawama kuwa oh, amecheat, amepatikana kesho, oh, ameshoot video, amepatikana apiga viuno. Oh, unajua sio wanaume tuko na balaa, tuko na tabu. Ndio maana tunakufa mapema na bibi zetu wanabaki.
Kabisa. Mhm.
Ndio maana utapata mwanaume amecharara lakini bibi yake ameng'ara. Unaona? Kwa sababu anatafutia familia.
Mhm. Kweli kweli.
Lakini kama familia haisapoti, ndugu yangu, lazima watu wataenda nje.
Mhm.
Unaona? Lazima watu wataenda nje.
Mhm.
Sasa kwa mfano mimi, wacha nikwambie sasa kitu kimoja.
Mhm.
Si wanawake wanasema men are dogs. Mimi nasema women are pigs.
Why?
Wanaume are dogs, women wanawake ni manguruwe, wanaume ni maumbwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hii story ya women are dogs ilianza na women. Hakuna siku mwanamume alisema ati men are dogs. Wanawake ndio walianza. Na hivyo vita havitawahi isha kwa sababu gani?
Mhm.
Hiyo topic ni ngumu sana na haina suluhisho. Suluhisho mimi niko nalo mimi mwenyewe hapa hivi. Unaona? Wacha nikupe example.
Mhm. Mhm.
Si mwanamke anasema men are dogs.
Mhm.
Sasa mimi kwa mfano mimi nitoke niko hivi vile niko hivi, nitoke pale nje nione wanawake, tuseme watu wanapita, niite mwanadada mmoja nimwambie, "Psst, psst, wewe dada, njoo."
Mhm.
Wewe mwanadada kwa heshima yake akuje, sababu nimemuita na heshima, si ndio?
Mhm.
Alafu nimwambie, vipi dada? Ah, wapita pita na kuona bana, wewe mwenyewe umeshona shona mzigo kwa fresh nini wapendeza, unaona?
Mhm. Mhm.
Si uje hivi tuingie kwangu hivi kidogo tuongee mawili matatu at least, yani hata kama tutakaa na wewe wana hawa hivi nitashukuru, ushaona? Unajua yule mwanamke anaweza kukufukuza akakutukana, unajua kitu kama hicho. Kuna vile hamtaelewana kwa sababu umemapproach ile, yani kuna vile tu ndio siku ya kwanza umemapproach hivyo.
Mhm.
Yule mwanamke atakataa.
Mhm.
Ushaona? Haizi kubali.
Mhm.
Sasa wacha tugeuze sasa tuseme mimi ni mwanamke, nitoke pale nje. The same same thing, nione wanaume wanapita.
Mhm.
Niambie, nione mwanaume anapita, niambie vipi kama baba? Njoo aje nimuelezee vipi. Wewe unakuwa unapita pita hapa hivi, lakini kusema kweli mimi nakumeni nakutaka, naomba uingie kwangu kidogo tufanye nini na nini na nini. Kwa wanaume tano, unajua kuna wanaume watatu watakubali.
Mhm.
Unajua watakubali. Sijui kama unapata point yangu.
Yeah, nakuelewa.
Na najaribu kuelezea vile wanaume, vile wanawake wako powerful. Wanawake wako powerful. Ushaona?
Mhm.
Yeah. Yule mwanamke anaweza convince mwanamume akakubali, lakini mwanamume kuconvince mwanamke, kitu cha kwanza lazima uingie mfukoni vizuri, lazima umhakikishie kuwa hauendi kuteseka.
Kabisa.
Ushaona?
Mhm.
Lazima umhakikishie vitu ambavyo yeye mwenyewe anajua kweli hapa nimefika. Ushaona? Lakini mwanamke hana kitu cha kukupruvia kuwa yeye labda atakwambia si kwa mfano, sitaki niingilie maisha ya watu wengine, lakini niko na rafiki yangu, bibi yake anaona kama yani yeye ndio nini, yeye ndio kila kitu, yeye ndio amemfanya amefika mahali amefika, nini na nini, kitu kama hicho.
Mhm. Mhm.
Lakini anasahau kuwa hata yule mtoto wako na yeye, yule mtoto anajua mama yake ndio kila kitu, lakini hajui kama mama wako anaenda kwa baba, baba anasababisha, alafu mama anarudi anasababishia mtoto.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Kwa sababu sisi wanaume tuna haswa, mama ndio karibu na watoto sana sana. Sasa ndio maana tupata mtoto anaona mama yuko sawa, lakini hajui kama ni baba ndo ana provide. Na baba hana ile time ya kusema ati unajua ni mimi ndo nimefanya hii, nimefanya hii.
Ni kweli.
Mama anaweza ambia mtoto babako yuko hivi, babako yuko hivi, anamuingiza zile vitu mentality kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Unaona eh?
Mhm.
Sasa ndio maana ukaambiwa Mbona walisema after women fear dogs? After God fear women. Mbona hawakusema after God fear men?
Mhm. Mhm.
Haya, tuachane na hiyo pia. Sisi tunawaingilia sana. Mimi naheshimu wanawake, lakini najaribu kutetea watu wajue kuwa men are not dogs. Hii ni nature ya wanaume.
Mhm.
Ndio maana nikasema hata ukiangalia ng'ombe mwanaume, mbuzi mwanaume, simba mwanaume, tuko na tabia same. Ushaona?
Yes.
Tuko na tabia same. Sasa hiyo ni nature yetu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Haya, angalia Adam na Hawa. Adam alikuwa tu sawa, vizuri tu. Mwenyezi Mungu akasema bana, wacha nikupe mwenzako.
Mhm.
Akapewa mwenzake.
Kweli.
Mwenyezi Mungu alimpatia mwenzake ili wapate kusaidiana nini na nini na nini na nini, vitu kama hivyo, ushaona? Lakini ika happen kuwa mwanamke akashawishika.
Mhm.
Wale Adamu na Hawa ndio viumbe wa kwanza. Ushaona?
Mhm.
Na ilianzia pale. Unaona? Hatutoke kwa Adamu na Hawa. Kuna Jezebel wa Biblia yule. Ushaona? Kuna bibi yake Samson, yule Samson na Delila, yule Delila, sio yule Delila.
Mhm. Yeah. Mhm.
Zile historia za wanawake katika vitabu vyetu vya dini sio zote ziko na ile nini ile positivity. Huko kuna negativity, negativity, negativity. Ushaona? Sasa sisi wanaume imagine tunawavumilia hivyo hivyo.
Mhm.
Tumeumbwa kuvumilia. So lazima tu au watu tupende tusipende, jamaa, tunahitaji wanawake ndio maisha yako complete. Kwa hivyo lazima tuwavumilie.
Okay. Mhm. Mhm.
Kila mtu anavumilia upuzi na ujinga wa mke wake. Ushaona?
Kabisa.
Yeah, sasa tutatukana, tutaambiwa nini, tutaambiwa nini, lakini sisi ndio providers.
Mhm.
Ushaona eh?
Mhm.
Yeah, ndio hivyo sasa.
Guys, kama kawaida tumekuwa na waziri wa masuala ya ndani na nje, ndiposa ameweza kutuelezea tu maneno mawili matatu tu kwa kile ambacho kiliweza kutendeka kwenye hii kaunti ya 001, wiki chache tu zimeweza kupita pale. Manze kama kawaida, kama hujaweza kutu subscribe pale kwenye YouTube channel, because we are on the road to 20K subscribers, do that manze, tu subscribe pale na mambo yatakuwa vizuri sana, na usisahau pia kutufuata kwenye mitandao yetu yote pale TikTok, Instagram, Facebook page at Van TV Media, na pia unaweza enda pale kwenye labda kwenye mitandao za waziri wa masuala ya ndani na nje, pia kwenye mitandao yake yote unaweza kufuatilia pale, labda yaweze kuelezea je, ukimhitaji utakuwa unamtafuta wapi?
Naam, sasa mimi mtandao wangu wa waziri wa masuala ya ndani na nje bado sijafungua, lakini for now nafanya kazi tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Mimi nafanya videography, nafanya photography, nafanya graphic designing, nafanya motion graphic, nafanya social media management.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kuna biashara huko nje unataka kutengeneza pages za kufanya hizo biashara, unajua siku hizi hakuna njia nyingine, kila kitu ni online. Ndio maana utapata mtu amekodisha one bedroom na ni saluni, lakini anafanya kazi online, anakwepa kulipa ushuru.
Kabisa. Mhm. Kabisa.
Ushuru online haulipi ushuru. Ushaona eh?
Mhm.
Sasa mimi nasaidia watu ku strategies za ku brand na ku manage biashara zao ili wapate kupata new customers.
Mhm.
Customer wazuri ni wale customer ambao hamjuani, marafiki zako hawatakusupport siku zote.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ushaona?
Mhm.
Customer mzuri ni yule mwenye akujui, akikuapproach atakuapproach na heshima kwa sababu umejibrand.
Mhm. Kabisa.
Ya rafiki yako atakuangusha, atakurudisha bara, wewe ndo kalime maharagwe na mahindi.
Aya.
Yeah.
Ehe, hiyo ndio mwisho wetu wa stori yetu ama gumzo wetu na waziri wa masuala ya ndani na nje. And guys, let us meet in the next episode. We.
Yeah, man.